Kambi ya Mtendeli imefungwa rasmi kwa sababu ya kutokana na mwenendo ule wa urejeaji wakimbizi. Kama nilivyosema kwamba Burundi ni salama, kuna amani, wakimbizi wengi wamehamasika kurejea. Sasa baada ya kuonekana kwamba kasi ya kurejea ni kubwa na idadi inazidi kupungua kwenye kambi ya Mtendeli, ilishaonekana kabisa kwamba kwa sasa hata gharama za uendeshaji wa ile kambi ziko juu. Kwa hiyo ni vizuri tukaondoa hawa wakimbizi wakapelekwa kwenye kambi nyingine kusudi iweze kupunguza nini gharama za uendeshaji. Kwa hilo lilikuwa ndio jambo kubwa. Wakimbizi wamekuwa wakirejea mara mbili kwa wiki, na ni mkimbizi mwenyewe anaamua kutoka nyumbani kwake kwenda kwenye ofisi ya usajili kujiandikisha kwamba mimi nataka kufanya nini, nataka kurejea. Hakuna anayelazimishwa. Kwa hiyo sitegemei kwamba kuwepo na mawazo ya aina hiyo kwamba kufunga kambi ni kuwalazimisha warejee kwao. Kufunga kambi ni kutokana na kwamba idadi ya wakimbizi wamepungua sana, na baada ya kupungua manake gharama za uendeshaji ambazo ni constant zile, unakuta kwamba zenyewe zinakuwa zinaifanya kambi iwe gharama kubwa sana kuendesha. Kwa kitendo cha kuwatoa Mtendeli kuwapeleka Nduta wale waliosalia ni njia mojawapo ya kupunguza gharama za uendeshaji, lakini haina uhusiano wowote kwamba labda ni pressure au kuweka msukumo kwamba watu warejee nyumbani pasipo hiari. Tunachosimamia kwa sasa ni kwamba wakimbizi watarejea nyumbani kwa hiari, sio nje hapo, kwa sababu tunaheshimu mikataba ya kimataifa ambayo tumeisaini, lakini pia hata sheria zetu za ndani, sheria ndani nayo inaliheshimu hilo kwamba mkimbizi anatakiwa kurejea nyumbani pale ambapo yeye anakuwa amehiari kufanya hivyo. Zoezi la kurejea nyumbani linaendelea kwa hiari. Sasa kwa waliotoka Nduta, waliotoka Mtendeli kuja Nduta, walio tayari kujiandikisha wao wenyewe watatoka kwenda kujiandikisha. Kama ilivyo wale ambao wako kambi ya Nyarugusu nao watatoka nyumbani anaenda kujiandikisha kwa ajili ya kurejea. Kwa hili zoezi liko wazi kwa kila mkimbizi. Pale anapokuwa ameamua kwamba mimi nataka kurejea nyumbani, anasaidiwa kurejea nyumbani. Ndicho tunachofanya. Kwa hiyo hakuna vikwazo wala hakuna pressure. Kikubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni wakipata taarifa sahihi, hawa wanaamua wenyewe kurejea.